Kweli kwamba hili janga ambalo ni wevu ya tatu limekuja kwa kasi na tunaona wagonjwa wengi wanafika hospitalini sasa kusababisha kupata labda kulazwa hospitalini, na wengi ni kweli wenye umri wengi ni kuanzia miaka 50 na kuendelea. Sasa kitu tunachoona ni kwamba mara chache sana kuona kijana chini ya miaka 30 amelazwa hospitalini. Hii ina maana kwamba vijana wanapata, lakini wanapata ugonjwa mdogo ambao wengine hata hawafahamu, hawatambui kama wana ugonjwa. Kwa hiyo kitu tunachoona ni kwamba vijana wanapata na wanaambukiza wazee. Kwa hiyo ni kama mkurugenzi wa hospitali kubwa, hospitali ya KCMC, natoa wito kwa wananchi hasa vijana kuhakikisha kwamba wanajikinga wasipate maambukizi, kwa sababu wao watajiona wako vizuri, lakini madhara makubwa wanapata wazazi wao, babu zao, na hao ndio wengi wanapoteza maisha. Kwa hiyo jana niliona mkuu wetu wa mkoa ametoa tangazo hapa Kilimanjaro kusisitiza watu kujikinga. Hili ni jambo muhimu kwa sababu maambukizi yanapopungua katika jumuiya, basi idadi ya wagonjwa wanaokuja hospitalini wanakuwa wachache. Na hii ndio njia pekee kwamba tupunguze maambukizi katika jamii ili wale wanaugua wawe wachache, ili hospitali tuweze kuwahudumia vizuri. Hilo ndo rai yangu kwamba zile njia zote ambazo tunazifahamu, kuvaa barakoa kila unapotoka nje ya nyumba yako, vaa barakoa. Ni kweli tatizo lipo na wagonjwa walioweza hospitalini wengi, na tiba yao ni gharama, gharama sana. Mtu mmoja anaweza akatumia mitungi 12, 10 mpaka 12 masaa 24. Hiyo ni tatizo, tunaitoa wapi? Mtungi mmoja 50,000. Sasa mitungi 10 500,000. Hospitali ya KCMC tuna bahati kwamba Mungu alitusaidia tukaweza kuweka mtambo mwaka jana mwezi wa kwanza. Tuliweka kinu cha kutengeneza oxygen ambacho kinatoa mitungi 400 kwa masaa 24. Kwa hiyo tukaona hili litatupeleka zaidi ya miaka 20 bila kuwa na shida ya oxygen, kwa sababu matumizi yetu by then yalikuwa kama mitungi 50 60 kwa siku. Lakini ilipofika mwezi wa tatu mwaka jana, wave ya kwanza ile ilikuja. Kwa hiyo tukaona umuhimu, lakini kiwanda kiliweza kuhimili. Lakini kwa sasa hivi kiwanda kimezidiwa, niseme kwa kifupi. Kwa hiyo matumizi ni zaidi ya mitungi 400 kwa masaa 24. Kwa hiyo hali sio nzuri. Lakini watu wengi naelekea wamepata maambukizi na watu wanakuja kwenye hali mbaya zaidi. Kwa hilo ndio nasema, lakini dalili ziko nyingi. Wengine wanaanza kukohoa, wengine wanakuja kifua kimebana, wengine viungo, misuli kuuma. Lakini ukija kufanya x-ray unashangaa kuona kwamba mapafu yameshaharibika. Mimi nimekuwa daktari sasa hivi toka mwaka karibu 25, sijawahi kuona pneumonia ya aina hii. Sababu pneumonia za kawaida zile za bakteria ni rahisi sana kutibu. Ukimpa mtu penicillin masaa 24, yaani shida watu walikuwa wanakufa kwa sababu wanachelewa hospitalini. Lakini akiwahi akikupa masaa 24, ukimpiga penicillin kesho anatembea. Lakini sio, ni kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo tusicheze nacho, ni kitu hatari hatari sana.
Pengine dokta, mmeweza kubaini labda ni kwa nini vijana wengi wanapata, lakini haiwi shida sana wao kama watu wazee?
Sasa kwa kifupi, mtu umri unavyoongezeka unakuwa na matatizo mengine. Wengine wana sukari, wana pressure na vitu kama hivyo. Alafu vile vile kinga za mwili kwa vijana kinga yake ni kubwa kuliko mtu mzee. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinachangia, naweza nikasema kwa kifupi. Sababu hao watu wazima wana vitu vingine, wengine wana sukari kama unakuta mwingine ana tatizo la mapafu, wengine wana magonjwa ya muda mrefu. Kwa hiyo ukikutana na ugonjwa kwako inakuwa ni hatari zaidi. Sasa vijana wana nguvu, wako very active, wanafanya mazoezi sana. Kwa mfano hao machinga mwendo wanaotembea na nini, wako very healthy kuliko mtu wa miaka 60 kwa mfano. Sisi kama wataalamu tunaamini chanjo zinasaidia, kwa sababu tumekuwa tumetumia chanjo miaka mingi. Kuna chanjo za watoto sote tumezitumia na zimesaidia matatizo mengi, magonjwa ya aina mbalimbali. Kwa hiyo bado tunaamini kwamba chanjo zinasaidia na watu wasiogope kuzitumia so long, kwa sababu serikali imeweka njia zote, imetumia taratibu zinazofaa Na kutokana na zimetoka sehemu ambazo zina uhakika, na kwa hiyo wananchi wasiogope kutumia chanjo. Tutumie chanjo kwa sababu tunaona kwa wenzetu ambao wametumia chanjo kule Ulaya, maambukizi yamepungua kwa kiasi fulani, na wale wagonjwa ambao wanapata madhara makubwa wamepungua. Kwa hiyo wazee walikuwa wanakufa sana, lakini sasa hivi wazee wamepungua kulazwa hospitalini. Kwa hiyo tunaona chanjo zinafanya kazi.